Emmanuel Kanisa. Kwa majina naitwa Monica Charles, nyumbani kwetu ni Bwanga, ila kwa hapa Mwanza naishi Nyamanoro, ninafanya kazi Airtel kama team leader wa kuuza rauta kubwa na ndogo. Napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu ya Kanisa la Mtume Paulo. Hakika ni Mungu anayetenda, anayejibu. Ni Mungu mwenye nguvu sana.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa mapito yote aliyonipitisha. Nilikuja hapa nikiwa nina hali ngumu sana. Nilikuwa naumwa kidole, ndio shida iliyonileta kanisa hili. Nilisikia tu ushuhuda kutoka kwa dadangu anaitwa Grace, ndo aliyenileta kanisa hili. Alinipa tu ushuhuda, nikasikia kiu tu ya kuja hapa kanisani. Nilikuwa nina shida ya kidole. Kidole kilikuwa kinatoa usaha. Kiliuma kama miaka miwili. Natumia dawa lakini hakiponi. Za hospitali nilitumia sana, mpaka nilitumia ile wanasema ni kidonge cha wakoma. Yaani hicho kidonge ni maarufu kwamba ukiweka kwenye kidonda chochote lazima upone, lakini sikupona. Siku moja nilikuwa niko Bariadi, nikakutana na mganga mmoja akanipa dawa, nililipia 50,000. Akanipa dawa za kuosha na za unga unga, nikawa naweka. Kilipata nafuu lakini hakupona kabisa. Ndipo nilipopata ushuhuda kupitia kwa dada Grace kuhusu kanisa hili, nikaja. Mimi nilikuja nikiwa najua nina shida ya kidole tu, lakini kuna vingine nilikuwa naviona ni kawaida, yani kama uzinzi, ulevi, nilikuwa ninaona ni kawaida, ni maisha ya kawaida. Sikujua kwamba ni tatizo, sikujua kama ni mzigo. Baada ya kufika hapa, nilifika siku ya Jumatano, nilikuwa kwenye ibada, nilikuwa nimekaa kule mwisho. Baba alikuwa anaomba huku mbele. Nilishangaa, nilijikuta niko mbele, sikujua nimefikaje kwa kweli. Ilikuwa siku yangu ya kwanza kufika kanisa hili. Nilijikuta niko mbele. Yaani sikujua nimefikaje, yani sikujua nimefikaje huku mbele, ila nakumbuka nilikuwa nimekaa kule nyuma. Lakini nikajikuta baada ya ibada niko mbele, yani kichwa sikielewi, sikumbuki chochote, yani nilikuwa sikumbuki chochote. Basi baadaye ibada ilivyoisha tukarudi nyumbani. Siku ya Ijumaa nikaenda ofisini, nikaja mapema nikachukua kadi, nikaenda ofisini kwa baba. Nikamwelezea hali ya kidole ambayo nilikuwa najua mimi nina shida hiyo tu peke yake. Basi nilivyomwelezea baba akaniambia nenda madhabahuni ukaombe. Nikaja nikaomba, nikakaa nikasubiri ibada. Baadaye ibada ilivyoanza baba akaja akanigusa kidole, akanikanyaga huu mguu, nikaanguka. Basi kila nikija kanisani, maana mimi nilikuwa nasali Roma, sijui hata huku wanaombaje. Kila nikija kanisani namwambia tu Mungu, nimekimbilia wewe, nisiaibike milele. Ninaomba changamoto zozote zilizoko kwenye mwili wangu ambazo huzitambui ziondoke. Basi ndio nilikuwa kila nikifika kanisani naomba hivyo, na ni kifungu ambacho alinipa mama yangu mzazi. Maana yeye mama alikuwa ameokoka muda mrefu. Kwa hiyo nilivyomwambia nimekuja kanisa hili, akawa ananipa tu kifungo kwamba ukifika kanisani tamka hivi. Nikawa natamka. Kwa hiyo kila nikija kanisani baada ya ibada kuisha najikuta mbele. Sijui ninakuwa nimefikaje na yaliyoendelea nakuwa sijui, lakini nakuja kuona YouTube. Nilikuwa ni mpenzi, kila ikiisha ibada nafuatilia YouTube ilikuwaje leo ibada. Kwa hiyo najiona kwamba leo ilikuwa hivi hivyo. Kwa hiyo nilikuwa sitambui chochote, yani nikianguka nikaletwa huku mbele, nikijikuta mbele sitambui chochote. Nilikuwa najisikia vibaya, yani nilikuwa nasikia maumivu, najiuliza nina shida gani, mbona niko hivi? Nina mamizigo gani? Yani huwezi kujisikia vizuri, nilikuwa najisikia tu vibaya.
Nilikuwa na changamoto ya ulevi, uzinzi, pamoja nilikuwa nina changamoto kwenye kazi. Kazi yangu ninayofanya, nilikuwa mshahara ukikaribia naota ndoto tuko shule. Nikishaota hiyo ndoto tuko shule, yani ni miezi ambayo malipo yamekaribia ya mshahara, ndo naota hizo ndoto. Nikiota ile ndoto, simu yangu ambayo nilikuwa naitegemea kwa ajili ya kazi lazima itaanguka, itapasuka, yani kioo kitatoka. Kwa hiyo lazima commission ikiingia, yani mshahara ukiingia, lazima nitatoa hela ambayo ni kiasi kikubwa, naenda kutengeneza simu. Kwa hiyo mimi nabaki sina, yani nina kahela kadogo, afu majukumu ninayo mengi, kale kahela hakatoshi tena, kanakuwa hakatoshi. Nilikuwa nakunywa sana, nilikuwa napenda kunywa Savana, Savana 5, 8 namaliza. Nakunywa Keivanti, nilikuwa nakunywa ile ndogo namaliza. Ilikuwa siku ya mwaka mpya, nilikunywa Grant, kuna ni whisky, yani mpaka niliishiwa fahamu siku mbili. Yani nakuwa naamka natembea, lakini bado nina wenge la pombe. Yani pombe nilikuwa nakunywa sana kwa kweli, yani mno. Ila namshukuru Mungu kwa sasa hivi sinywi pombe kabisa na wala sina kiu ya. Yani uzinzi kwa kweli, Mungu ashukuriwe wa madhabahu hii. Nilikuwa mzinzi kupindukia, yani kupindukia kwa siku hata wanaume wawili watatu. Yani hadi kuna kipindi labda niko siku zangu, kuna vidonge vya kukata damu na kunywa vidonge vya kukata damu ili nikalale na mwanaume. Yani nilipitia changamoto ya kulala na wanaume sana, yani sana, kiasi kwamba hadi mdogo wangu alikuwa anaona ninayoyapitia. Siku moja tunaongea tu, ila mimi nimefikisha idadi nyingi, akaniambia, hii wewe hata fuso mbili zinafika, kwa sababu ilikuwa ni idadi nyingi. Yaani kwa siku wawili, watatu, mmoja asubuhi labda na jioni hivyo. Hiyo hali mimi nilikuwa naona ni kawaida. Yaani nilikuwa naona ulevi, uzinzi ni kawaida. Lakini hivyo fika hapa kanisani, yaani kama nikabadilika, yani nikawa hata wanaume wakinipigia simu sizipokei. Najiuliza nimekuwaje, mbona sipokei hizi simu? Yaani nikabadilika. Kiu ya pombe ikaanza kuondoka, wanaume tena nao nikaanza kuwachukia. Hapo mwanzo wakati nakuja hapa Mwanza, nilikuwa nafanya kazi ya hotelia. Nilianza kama housekeeper. Kuna hoteli moja inaitwa Olive Hotel iko Nela. Nilikuwa nafanya kazi pale. Baadaye wakawa wamenihamisha kwenye kitengo hicho, wakaniweka service. Kwa hiyo kule nilivyokuwa nawahudumia wale wateja, wenyewe ndio walikuwa wananiomba namba, na nikishawapa namba tayari tunaongea tu naenda. Yani nilikuwa siwezi kukataa, na sielewi kwa nini nilikuwa siwezi kukataa. Yani mtu akinitaka tu mimi nakubali. Mtu akinitaka mimi nakubali. Yani kwa mfano akiniomba namba, ananiambia tu una macho mazuri, mimi natabasamu tu basi, simjibu hata kitu chochote. Nampa namba basi. Kwa hiyo sikuelewa nilikuwa nina nguvu gani kwenye mwili wangu, sikuelewa. Baadaye ya kuacha hiyo kazi tena, maana nilianza kuumwa kidole hapo kwenye hiyo huduma ya service. Kwa hiyo nilivyoanza kuumwa kidole, sasa siwezi kuvaa viatu, maana lazima uvae viatu vya kufunika, lazima uwe smart. Kwa hiyo nikasimama kazi, nilisimama kazi ndani ya mwaka mzima, sifanyi kazi, nategemea sasa wanaume, umeona? Kwa hiyo nikawa mimi ni kwenda kwa wanaume ili nipate hela ya kula, hela ya kodi, hivyo. Mwaka mzima kinauma na hakikuwahi kupona. Napata hela na nanunua dawa, kuna dawa nilinunua pharmacy, unamwagia hapo kwenye kidole, inavuka kama povu hivi, sikumbuki jina. Kwa hiyo nilikuwa natumia hiyo dawa lakini siponi, dawa ya ukoma, yani siponi. Basi baadaye ndo baada ya mwaka kuna dada nilikuwa nafanya naye pale kazi ya hoteli pale. Nikaja nikakutana naye anafanya kazi ya Airtel. Akaniambia kuna nafasi za kazi njoo, nikaenda. Kwa hiyo nilivyoenda pale, sio kwamba niliacha tena uzinzi, sikuacha.
Kwa hiyo ile kazi tena nikienda kwa wateja lazima upresent nanili, yani una wifi umuelezee mteja inavyofanya kazi. Kwa hiyo ukiwa unamuelezea pale, yani wewe unamuelezea kitu bidhaa unayouza, yeye anaweka matamanio kwako. Anakwambia nipe namba nitakutafuta baadaye uniletee wifi. Unampa namba. Akikutafuta anakutafuta kwa jambo jingine tena, lakini yani anataka mwili wako, hataki tena wifi, anakutaka wewe tena. Kwa hiyo na wewe unashindwa kukataa, unaenda. Yaani kwa hiyo nilikuwa na roho ambayo mimi mwenyewe baada ya kufunguliwa nikajiuliza, hivi mimi kweli ndo nilikuwa nafanya yale? Yaani nilijitafakari sana. Pia nilikuwa na roho ya wanahitaji ile ya kujichua. Kwa hiyo yani nilikuwa yani nikikosa mwanaume, kwa hiyo ninajichua mwenyewe na kidole. Sielewi hiyo kiu inatoka wapi. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, hiyo hali haipo. Kiu ya uzinzi haipo. Najiona niko mwepesi, nina amani, nina furaha. Yaani sitegemei tena kurudi kwenye uzinzi. Kwa kweli namshukuru Mungu. Najiona niko vizuri, nina amani, maisha yangu yako vizuri. Maana baada ya kukanyaga kanisa hili ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka jana. Mwezi wa 10 nilianza kazi kama freelancer. Ile hali ya simu inadondoka inapasuka ikaisha. Mwezi wa 10 nikapandishwa cheo kazini,
Mpe Mungu sifa. Aha.
nikatoka kwenye freelancer sasa nikawa team leader. Ina maana mimi naweza kumiliki ma freelancer. Kwa hiyo ile nafasi niliyokuwepo nikaenda ya juu ambayo ninaweza kumiliki ya yule ambaye alikuwa mimi. Nikaanza kazi vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nategemea kazi kwa sasa na namtegemea Mungu kwa mapito yote ninayopitia. Nazidi kumshukuru Mungu wa kanisa la madhabahu ya Mtume Paulo. Hakika ni Mungu anatenda, anabadilisha. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu ya kanisa la Mtume Paulo pamoja na baba wangu wa kiroho. Nakumbuka nilivyokanyaga kanisa hili, vingine nilikuwa navificha, lakini kuna siku moja, siku ambayo nilipata shida, nikaletwa kanisani, mpaka nikachana ile nguo yangu kama mlivyoona kwenye video. Siku hiyo nilivyotoa ushuhuda, baba aliniambia baada ya ibada uje nikuone. Nikaenda. Nilivyoenda akaniambia, sasa mimi nilikuwa mgeni, sijamzoea vizuri baba, yani kwanza yani roho ilikuwa bado yani haiko sawa. Siku hiyo baba akaniambiaje, lakini wewe kuna roho, una roho fulani unaificha, una tabia fulani. Sasa kwanza nikashangaa hiyo tabia ya kujichua alitamka pale. Sasa nikasema, huyu kajuaje? Yaani amejuaje? Mbona hiki ni kitu ambacho ni siri yangu mimi mwenyewe, hakuna mtu hata ndugu yangu yoyote anayejua. Nikainama, sikumjibu kitu. Basi, lakini namshukuru vyote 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 vimeondoka. Sasa hivi nina amani. Namshukuru Mungu sana. Mungu wa kanisa hili hakika anajibu, anatenda, anabadilisha tabia za watu, anabadilisha moyo. Yani ni Mungu anayejibu kwa moto. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana sana sana.
Tabia mbaya, mawazo mabaya, mipango mibaya, sema kwa jina la Yesu. Kamata kwenye koo, sema atapiga chochote kile. Anasema anakuja, anasema anakuja Yesu wa Nazareti. Anashuka kwa nguvu nyingi, anashuka kwa nguvu ya radi. Yote mgeni wa mbele anasimama na maji anashuka. Mgeni yote wa siku ya leo anasimama ndani ya mbele. Na roho ya Mungu inalipuka. Chochote kile kibaya, chochote kile ulichokunywa, chochote kile ulichomeza, uchawi wowote ule, Sasa hapo umekuja na nani?
Ndio. Nimekuja na Mama Anuari.
Nani?
Mama Anuari.
Mama Omari nani?
Anwar.
Shida yako ilikuwa nini? Hapo umekuja mtu kama mitano hapo. Utapiga mtu pata mitatu. Shida yako ilikuwa nini mama? Maana ulikuwa kule unakuja na vitu na rushwa kule.
Na shida ya mguu.
Mguu unakuwaje?
Unatoka usaha.
Simama, simama unaisha.
Sehemu gani?
Simamisha, simamisha bado ukuta ile sawa.
Hapa kwenye hichi kidole.
Ilikuwaje kwanza?
Nilivuta kabusu hapa kakucha hapa.
Simama, simama, simama.
Usaha ukawa unatoka.
Una muda gani kutoka usawa?
Kiliuma kama miaka 2.
Usawa unatoka tu.
Eh, ndio.
Miaka miwili.
Nimepanga naye.
Nakaa wapi?
Nakaa.
Sasa imekuwaje leo kuja hapa kanisani?
Nilimpa ushuhuda. Akasema na yeye leo tuje wote.
Aliyeshikilia mchumba wako, aliyeshikilia biashara yako, anaenda kukata. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, minyororo yote katika maisha yako, minyororo ya maskini, minyororo ya mauti, minyororo ya kuzimu, na ikate kwa jina la Yesu wa Nazareti. Katika minyororo, minyororo ya mauti, minyororo ya kuzimu na kata, minyororo ya anayefanya kazi ya Airtel pale ofisini. Ndio maana nasema kuolewa au nini? Ukumbuke Jumatano na Jumapili ulimwona ana usawa usio kwenye mguu, lakini leo nakwambia unaenda katika leo. Gusa mikono, sema ugonjwa wowote ule wa kupooza, kifafa, ajali, sukari, presha, sema nimekamata kwenye koo, natapika hiyo presha, natapika hiyo kifafa. Walipofunga popote, gusanisha mikono, sema siku ya leo hii. Wewe angalia binti, sema niwe utotoni walifunga, iwe ni popote pale. Wewe ni nani? Hapo ukimkuta Airtel unapiga halo, Airtel, hapa ni Airtel, nimejua hela. Sasa unayemwambia ndio huyu. Sema Yesu, popote pale walipofunga miguu, weka. Anasema alikuwa very bright shuleni, very bright, lakini aliangalia siku mara kubebeshwa mimba, mara vitu gani, maisha yakaharibikia hapo. Sasa anapata kazi Airtel, lakini anachokifanya kioni. Uliona makucha kutoka usawa miaka nenda rudi. Fire! Imekutokea nini?
Sijui.
Na?
Sijui.
Umesema ni nguita, ni nguita. Jamani, sasa umesema mwenyewe. Yeah? Mungu awatetee. Mungu awatetee. Mungu awabariki.
Ulipokuwa unaomba ulisema tuweke mikono kwenye moyo, nikajikuta tena nimepata fahamu, niko mbele, sijui nilifikaje. Basi siku hiyo nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikawa nasikia maumivu kwenye tumbo. Hayo maumivu yakiuma tumboni, nasikia vichomi vinachoma, nikawa sielewi hiki ni nini. Baada ya kufika nasikia maumivu sehemu ya tumbo ya mbele, nasikia maumivu tumbo ya nyuma. Nikawa najiuliza hiki ni nini? Nikawa sasa nataka nioge.
Nikachukua maji nikaingia bafuni nataka kuoga. Ile nilipotaka kuoga nasikia tu maumivu ni makali mbele na nyuma. Nikachukua kioo nikajitizama. Nilipoangalia mbele nilikuta uchi umekuwa mkubwa sana, alafu ni mwekundu, yaani unaweza kulikuta hata ile ngumi, ulikuwa mkubwa sana. Nyuma nikajikuta nimeota bawasiri.
Lini?
Jumapili ya wiki hii, yani ambayo ndio tunaelekea Jumatatu ya wiki mpaka Ijumaa. Nilishtuka sana, nikasema huu ugonjwa mbona umepiga ghafla? Basi nikachukua simu nikampigia shemeji yangu, niliwahi kumleta hapa, ni dokta, ana digrii ya dokta lakini hajapata kazi. Nikamwambia shehe, mimi nimeota hivi, nimepata shida hii. Akaniambia hiyo ni misuli ya damu, mishipa ya damu inakuwa tu imevimba. Akaniambia chukua maji ya uvuguvugu ukalie.
Wanakupa kiu ya damu, wanakupa kiu ya sigara, wanakupa kiu ya uzinzi, wanakupa kiu ya usherati, wanakupa kiu ya tamaa, wanakupa kiu ya kuwazia mambo ya duniani. Kila unataka kufanikiwa mambo yanaharibika, kila unataka kufanikiwa mambo yanaharibika. Unanao moyo wangu yote nitaachia ndoa, naiondoa, naiondoa, naiondoa. Pepo kiziwi, pepo bubu, pepo kiziwi, pepo bubu, pepo kiziwi, pepo bubu. Na unatembea mwilini mwako, inakuletea hasira, inakuletea uchungu, kila kitu uchungu huwezi kustarehe. Una roho ya hasira, roho ya uchungu, roho ya maumivu, na iamuru itoke nje sasa hivi. Maumivu ni damu pekee. Kila roho, kila mahangaiko, sema yote ndiyo kunakwambia, hiyo ni ndoto, hiyo ni ndoto, hiyo ni ndoto. Sema nataka kwenye ndoto nilivyomeza, nilivyopelekwa,